Kutana watu wanauza mabillets, watakuzisha billet, wanakwambia ni ya première classe, lakini unakuwa ingia ndani unakutana hakuna tena hata fasi. Yaani mtu anauzisha 50 billets, 100 billets mu première classe na yeye mwenyewe anaweka iko na 25 place assise. Na hiyo ni kitu ambacho kinasumbua sana na ni kitu ambacho hatupendi tena kuendelea kuona ndani ya mji wa Goma. Yaani kama unajua uko na 25 place assise mu bateau yako, unajua uko na 50 place assise, na zile ndio zenye uzishie watu mabillets. Le reste de personnes, kama utamuuzisha billet, umuuzishe billet na unajua yake, umwanze mwambie kweli, umwambie atashimama. Eno kuuzisha mtu billet iko na voyager usiku, samwa ni muzazi, unamwambia ataenda mu première classe, kufika mule hakuna fasi, anakuwa obligé kutembea toute la nuit na yeye anashimama. Na sisi kama serikali hatuwezi ona mambo kama na ile na tuweze kuitolérer. Kuna kwa shida ingine ambao wao wanaita maattaques. Tu te retrouves pale ku port habillé en gilet za maagence zao, banafika banaku malmener mpaka unakosa kama uko mkitu ya wapi. Huu anakamata sakoshi anaenda nayo, huu anakamata mkono anaikokota huku, huu anakamata mkono anaikokota huku, mpaka watu wanakosa amani. Na ukaenda kotea port nako presque même chose, batakukokota kwa mubateau yetu. Mtu ambaye anataka voyager yeye peke akona fanya choix ya agence atakuwa anatembea naye. Eke mtu yeyote ambaye atapita umbali mbali ya ile atashikuta amefungwa. Na sisi kama serikali, sisi kama chama cha AFC/M23, chama cha raia, chama cha mabadiliko, hatuwezi endelea kutolérer mambo kama na ile. Hiyo mtindo leo tumewaambia waache. Il est vrai que wamoja parmi wale ambao wanatumika pa mu lac, wenyeji mabateau, wamoja hawakufika, lakini mimi nadhani message itawafikia na mtu yeyote ambaye hataweza kujiconformer kwa ile atashikuta amefungwa. Pale tena kuko problème ingine kwa ile mabateau. Tu veux voyager, mais certains bateaux unakutana inayala bisanya. Huko na voyager usiku na bisanya iko na kukula. Bateau inayala mapanya. Et pourtant il y a des entreprises ici zenye ziko na œuvrer mu madomaine ya cleaning. Wanaweza waita, wanafika, wanawauia ile mavidudu yenye iko mule mu mabateau, ile mapanya, mabisanya, batengeneze mabateau zao. Et ça c'est sans délai. Wanapasha fanya dans le plus vite que possible ile mabisanya isikuwe natesa population. Depuis zamani gavana wetu asemaka juu ya kuprotéger population yake, avant mtu avoyager umupatie nani gilet de sauvetage. Mais hawana. Hawana. Mimi nadhani contrôle systématique inataka anza, na mtu yeyote ambaye atakuwa hajiconformer kwa hiyo manormes atajikuta kabisa tunamfungia kazi.